Vijiji vingi vimepokea umeme, lakini vyanzo vya uzalishaji wa umeme ni vile vile tangu zamani. Nini kinatokea? Wakati serikali yetu inapanga kuzalisha umeme kwenye bwawa la Mwalimu, walitokea wenzetu kutoka mahali pengine duniani kwamba kwa kufanya hivyo mtakuwa mnaharibu mazingira, kwa kufanya hivyo sijui mtakuwa mnafanyaje. Kwa jueni kwa dhati kwamba vita ya kiuchumi ya kuzalisha umeme wenu binafsi, msifikiri watu wanacheka kwa jicho la kawaida. Ndio maana Mheshimiwa Rais ana struggle ili kuhakikisha kwamba Tanzania inasimama yenyewe katika masuala ya nishati. Hata kwenye nyumba yako wapo watu hapa, tukimwambia ingiza umeme, tulikuwa tunaingiza kule vijijini umeme kwa shilingi 360,000 au 300,000 na elfu ngapi, nafikiri mnakumbuka, si mnakumbuka vizuri jamani? Lakini wananchi wakawa wanalia, wanasema hiyo ni pesa kubwa sana. Uongo kweli? Sasa kama unalia kwa shilingi 300,000 kuingiza umeme, je, taifa linaingiza umeme kwa mabilioni mangapi? Kwa hiyo usieleze kisiasa, jitathmini wewe. Je, ungelikuwa ni wewe una nyumba yako unatakiwa uingize umeme wa 300,000 au wa milioni 1, unaweza kuingiza kwa haraka kiasi gani? Je, Watanzania wangapi wanaweza kuwa kwenye hali hiyo? Rais Samia wewe. Kwa hiyo nimeona nieleze mahali fulani ambapo hapahitaji siasa, bali panahitaji majibu sahihi. Mambo ya umeme ni kama mambo ya daktari. Ukienda kwa daktari akikwambia dawa hii kunywa 2 mara 3, ukimwambia kwa nini sinywe 1 mara 3, ukifa usimlalamikie yeye. Akikwambia bwana una uvimbe kwenye tumbo lako, ukimwambia hapana ni kitambi, ukifa utajua wewe. Akwambia kuna vimelea vya kansa vinaonekana hapa, ukimwambia sio kansa, jana nilikunywa mno konyagi, inawezekana imeleta mambo tofauti, ukifa utajijua mwenyewe. Na TANESCO ni mambo ya utaalamu. TANESCO sio chama cha siasa. TANESCO sio chama cha siasa. TANESCO ni utaalamu. Hakuna mkuu wa nchi duniani kote na hata Tanzania yetu ambapo Mheshimiwa Rais atasimama na kuanza kuhujumu jitihada za watu wake. Leo nendeni pale wazee, nadhani huyu mzee aliyevaa baragashia hapa, huyu ana umri mkubwa kidogo. Kama amenizidi atakuwa amenizidi kidogo sana. Kama amenizidi kidogo sana mzee. Kama sikosea inawezekana ni miaka labda 55 hivi, anaweza kama amenizidi hiyo kidogo sana. Mzee wangu atakumbuka leo ukienda kwa mfano Kigamboni, hakukuwa vile kulivyo leo. Leo kuna viwanda vimekuwa vingi sana. Uongo kweli jamani? Nenda leo Mabwepande walikokuwa wanateka watu, leo hakuna msitu tena wa kutekea watu, vimejaa viwanja, zimejaa nyumba za watu. Nenda mpaka Chanika ambapo sijui ilikuwa ukisema huko Chanika sijui inaonekana sijui unafanya kitu gani. Yaani mtu akikukuta huko Chanika wakati ule lazima wewe umetoka kwa mganga kienyeji, lakini leo Chanika imekuwa. Sasa watu wakuwa wamekuwa wanaohitaji umeme mwingi, basi hayo yote yamekuwa ndivyo yalivyo. Kinondoni oye! Wewe mtaalamu njoo hapa kwa TANESCO, njoo ueleze hapa tena kidogo. Eleza.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashindwa kuongea zaidi.
Nenda pale bwana. Ruka tu.
Nashindwa kuongea zaidi kwa sababu Injinia Chalamila ameshaongea mengi zaidi ya kiutaalamu. Sasa sijajua kama naye ni injinia ama la. Lakini kwa upande wetu
Na kuna watu wamelalamika jana, walikuwa na miadi yao binafsi, wameshindwa kulala vizuri ndani, umekata umeme.
sahi. Mheshimiwa, naomba niongelee upande wa Kinondoni North. Kwa upande wa Kinondoni North, kama ulivyotoa maelekezo kwa Dar es Salaam, unapendelea ring circuit iwepo kwa Dar es Salaam nzima, yani laini zote ziwepo. Kwa hiyo tukaanzisha mradi wa mkakati ambao tunautekeleza kwa bilioni 6, ambayo hata hapa Mwananyamala leo tunapoongea umeme umekata kwa ajili ya huo mradi unatekelezeka. Mradi huo unatoka Magomeni kuja Mwananyamala ili kusudi hata hii makumbusho wanayoitegemea ikiwa imefeli basi waweze kutumia umeme kutoka Magomeni.
Hebu eleza huo mradi unazalisha umeme Au ni njia ya kusafirishia umeme?
Ndio. Hapana. Hiyo ni njia ya kusafirishia umeme kutoka Magomeni kuja Mwananyamala.
Waeleze njia iliyopo sasa ina mahusiano gani na kukatika katika kwa umeme?
Njia iliyopo sasa, kwa sababu waya ambazo tuliokuwa tunazitumia mwanzoni zilikuwa ni milimita 50. Kwa sasa tunabadilisha zile waya kutoka milimita 50 kuja milimita 100 ili kusudi ziweze kubeba umeme unaostahili.
Zilikuwa ni bare conductors au zilikuwa ni nini?
Zilikuwa bare conductor. Kwa sasa tunatoa zile, tunaweka covered conductor na tunaweka concrete poles kwa kila pointi ambayo tumeona nguzo zimeoza.
Namuuliza maswali ya kitaalamu huyu. Hebu eleza waya wa milimita kadhaa ulikuwa unakidhi kupeleka umeme wa kiasi gani?
Waya wa milimita 50 ulikuwa unakidhi kupeleka umeme wa 11 kV. Kwa sasa tunaweka 100 ili uweze kukidhi kupeleka umeme wa 33 kV. Na tumeanza kubadilisha matransformer kutoka matransformer ya 11 kV kuweka matransformer ya 33 kV ili kusudi umeme unaofika kwa mwananchi uweze kumsaidia na kufika kile kiwango anachokihitaji. Kwa huu mkakati ambao tunaufanya tunakimbizana na
Labda nieleze kidogo tena kabla. Ni kama wewe ukijenga nyumba yako umeweka vidirisha namna hii vidogo. Leo ukikaa nje ya nyumba ukiangalia hivi, ukiangalia na madirisha ya nyumba jirani, unasema hivi, hapa nilikuwa najenga nini? Anachokisema huyu, anasema tuko kwenye mpango sasa wa kuanza kubomoa vimadirisha vidogo kuweka madirisha makubwa ili sasa angalau yapitishe hewa vizuri. Mmeelewa mpaka hapo? Lakini kwenye lugha ya umeme kwamba tuliweka nyaya za kawaida zilizokuwa zinakidhi haja ya uwingi wa umeme ule kwa wakati ule. Sasa leo kwa kuwa watumiaji wameongezeka, nyaya zile zimeonekana ni ndogo, matransformer yameonekana ni madogo. Kwa hiyo lazima tubadilishe nyaya zile, tubadilishe na matransformer yale, ili umeme sasa usianze kuathiri masuala mazima hayo yanayoitwa jambo hilo. Si kama mmeelewa kidogo? Sasa anachouliza ni muda gani? Jibu, muda gani?
ndio kulingana na tunavyosubiri Mwalimu Nyerere aweze kuwashwa mpaka hiyo mwezi wa tatu. Kwa hiyo na sisi tunakimbizana na huo muda, kabla hajafika mwezi wa tatu tuweze kuwa tumemaliza maboresho yote kulingana na ile mikakati ya miradi ambayo ulielekeza Dar es Salaam nzima ionane kwa laini yake, kwamba ikifeli laini ya Makumbusho basi tuweze kuchukua umeme kutoka Magomeni au Ilala. Laini zote ziwe zinaonana.
Naomba nihitimishe kwenye swala la umeme kwamba kwa sababu Mheshimiwa Rais anaweka ule mradi wa Mwalimu kuja sasa kuwa na umeme mwingi, bado uoga wetu na wasiwasi ikawa, je, mna miundombinu sasa mizuri kupokea kitu kipya hicho? Ndio swali hilo. Mheshimiwa Rais ametoa pesa kuhakikisha miundombinu hiyo tunakimbizana nayo, ili kama waziri aliposema kwamba mwezi wa tatu kama kweli ule umeme utaingia, utaanza kuingia, basi na miundombinu yetu hiyo iwe imekwisha. Kwa Temeke ambapo nilikuwepo jana, mpaka tarehe 30 mwezi wa tatu watakuwa wamemaliza.
Pia tumepewa mpaka tarehe 30 mwezi wa tatu.
Hapa Kinondoni pia wamepewa mpaka tarehe 30 ya mwezi wa tatu, kwamba haya marekebisho yao yamekwisha fanyika. Lakini jambo la mwisho, kukatika katika pia kwa umeme kwingine kunasababishwa na uwezo wa transformer. Unajua, ukieleza uwezo wa transformer mtu.